Watu 39,787 wameripotiwa kung'atwa na mbwa au wanyama wa jamii hiyo hapa nchini kwa kipindi cha miezi 8 kutoka Januari mpaka Agosti mwaka huu, ikiwa ni ongezeko la zaidi ya watu 5,000 ukilinganishwa na kipindi kama hicho cha mwaka uliopita. Hayo yamebainishwa na taarifa iliyosomwa na James Kiologwe kwa niaba ya Katibu Mkuu wa Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Profesa Abel Makubi, na kueleza kuwa mikoa ya Morogoro na Dodoma inaongoza kwa matukio hayo kama ifuatavyo: Morogoro matukio 4329 na Dodoma ni matukio 4233.
Naomba nitoe tamko kuhusu ugonjwa wa kichaa cha mbwa, ikiwa leo ni siku ya kichaa cha mbwa duniani, yaani tarehe 28 Septemba. Ugonjwa wa kichaa cha mbwa ni mojawapo ya magonjwa yaliyoathiri nchi yetu na maeneo mengi duniani. Ugonjwa huu husababishwa na kirusi cha kichaa cha mbwa, yaani rabies virus, kutoka kwa wanyama jamii ya mbwa ambao wameathirika na kirusi hiki, yaani jamii hii ni kama mbwa, paka, mbweha, fisi na wengineo, na humwingia mwanadamu kupitia mate ya mnyama huyo kuingia katika majeraha. Kwa hapa Tanzania, ugonjwa wa kichaa cha mbwa uliripotiwa kwa mara ya kwanza mnamo mwaka 1932. Baada ya hapo, wagonjwa wameendelea kuripotiwa kutoka maeneo mbalimbali ya nchi kwa viwango tofauti. Kwa mwaka huu, kati ya mwezi Januari hadi Agosti, watu 39,787 wametolewa taarifa ya kung'atwa na mbwa au wanyama wa jamii hiyo, ikiwa ni ongezeko la watu zaidi ya 5,000 ukilinganisha na kipindi hicho kwa mwaka uliopita. Mkoa wa Morogoro umekuwa na visa 4,329 na mkoa wa Dodoma umekuwa na visa 4,233 na imeonyesha kuongoza kuwa na matukio hayo ya watu kuumwa na mbwa au wanyama wa jamii hiyo. Takwimu hizi hazijumuishi matukio yaliyotokea katika vituo vya kutolea huduma bila kutolewa taarifa au yaliyotokea nyumbani na waathirika ambao hawakufika katika vituo vya kutolea huduma za afya. Na kwa maana hiyo basi, tatizo hili linaweza likawa kubwa kuliko tunavyolifikiri. Kama nilivyokwisha kuwajulisheni ya kwamba waathirika wakuu wa ugonjwa huu ni watoto chini ya miaka 15, na hii inaweza kuwa ni sababu kwa wao, kwa kuwa wao ndio wanakuwa karibu sana na wanyama hao wanaofugwa, lakini pia muda mwingi hupenda kucheza na kuchokoza mbwa wasiowafahamu njiani. Hii inawezekana ikawa ndio sababu pia kwa nini watoto chini ya umri wa miaka 15 ndio wengi wanaong'atwa na mbwa. Katika kutekeleza mikakati ya pamoja na sekta zote zinazohusu udhibiti wa ugonjwa huu, Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto imeshirikiana na Ofisi ya Waziri Mkuu, Dawati la Afya Moja, Wizara ya Mifugo na Uvuvi, Shirika la Afya Duniani, Shirika la Chakula Duniani pamoja na shirika linaloshughulikia afya ya wanyama duniani na asasi zisizo za kiserikali katika kuandaa mpango mkakati, kwa maana mkakati wa udhibiti wa kichaa cha mbwa wenye lengo la kutokomeza ugonjwa huu ifikapo mwaka 2030. Nasi kama wizara tunasimamia na kutekeleza vyema mkakati huu ambao ni mkakati jumuishi. Na tunawapongeza sana wote walioshiriki kwa njia moja au nyingine katika kudhibiti kichaa cha mbwa, na tunazidi kutoa wito kwa jamii kwa ujumla kuzingatia maelekezo ya kuzuia na kujikinga na ugonjwa huu. Na nitoe shukrani zangu za dhati kwa mashirika na wadau mbalimbali ambao wanashiriki pamoja nasi, zikiwemo taasisi na mashirika mbalimbali. Na tunapoanza Adhimisha sasa siku hii ya leo ya kichaa cha mbwa duniani. Kauli mbiu yetu ni ugonjwa wa kichaa cha mbwa, ukweli na uoga, tukilenga kwamba watu wafahamu hasa na wapate ukweli wote kuhusiana na kichaa cha mbwa na kuepuka imani potofu mbalimbali zinazohusiana na ugonjwa wa kichaa cha mbwa.